Well, two things. Number one, the maturity of those times are much different than now. Even Rebecca was only 3 years old when she got married. A 3-year-old then was equal to, who knows, probably a 20-year-old today. The maturity level was much higher than it is today. It wasn't like married a little girl 3 years old. That wasn't the case at all. That even physically, she went through the water for all the camels. So she was a little girl 3 years old. How could she throw a little girl? So physically, she was certainly much stronger.
Okay, fine. Huyu mtoto huyu unampoza ndoa? At 11. Why? Hajafikia. Thank you.
Kwa
Ninaweza nikachukua, tuko kwenye barabara, ninaweza nikachukua sampuli.
Ah, asante. Ehe.
Nimefanya statistics nikiwa university.
Asante, umefanya vizuri. Hebu nikuulize swali.
Ninaweza nikachukua statistics 90% cannot do that.
Asante. Sawa. Hawezi akafanya swali na kuuliza.
Ehe.
Mariamu alimzaa Yesu akiwa na miaka ngapi? Kwa hiyo statistics zako sasa tuende sasa kwa mambo ya
Tuna
wewe ni Mkristo ambaye unamwamini Yesu sana na
Mungu. Mariamu alimzaa Yesu
It so that we can talk
unamfuata
akiwa na miaka ngapi?
about marriage.
Yesu.
Exactly.
Alipozaliwa mama yake alikuwa na umri wa
You used an Islam concept and proof and evidence to explain an Islam concept.
Exactly.
When I tried to use a Christian concept to explain a Christian stand, you said I should go back to the reference of an Islam concept
No, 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 no. You used an Islamic concept to ask a question.
to prove, to ask the same question.
Na mimi ngoja, na mimi nimetumia the same same Islamic concept to exactly to answer your question.
The same Islam to ask a Christian question.
Kwa sababu if hii unakubali it's okay.
Why? No, I asked, you confirmed it is okay.
Subiri, imekuja from the same same source. Pale utachukulia from the same same source.
Kwa hivyo Wewe lakini haujui.
Aliyezungumza hii ndio ameongea hii.
Kwa hivyo ukweli ni kwamba Biblia yangu haina hiyo concept.
Kama unaona sasa wewe haina, but mimi ninaye, but unakataa.
Kwa hivyo siwezi nikaamini ya kwamba mwanamke aliye na uwezo wa kumpoza anafaa kuwa na miaka 11. Siwezi nikaamini ya kwamba mwanamke ambaye unampoza neno la ndoa awe na miaka 3. Siwezi. Unaona, hata Uyahudi hamna jambo kama hilo. Manake mimi hulifuata, mimi hulisoma.
Kwa hiyo kila mtu ako na nini mambo yao na wako na mpangilio yao. Katika Uislamu mtu shabalege ni mtu mzima, unaanza andikiwa dhambi, una make your own decision. Kuna watu wanao hata 15 years wengi hata Kenya hii.
Acha kwenda, tuache mambo sijui ya shule sana nini.
Wewe acha kwenda, tuache mambo sijui ya shule sana nini.
Ingia Umasaini, ingia wapi?
Kuna watu 15 years ako na bibi.
Wengi
Nenda Western, wewe ni mtu wa wapi?
Mimi ni wa West Kenya, Luo.
Exactly. Na huko ndo penye hata mna shida zaidi.
Luo.
15 years, 16 mtu ako na wife.
Yes.
Hata bila kusema.
No.
Ni ukweli, huwezi ruka kipindi hiyo.
Yes. Unapeleka. Na mwenyewe umesema ni shida.
Inamaanisha kipindi hiyo na kipindi hii sio sawa.
Si sawa.
Hebu niulize kwa fikira yako, kipindi hiyo kuna wasichana miaka 12, 13 walikuwa wanaolewa? Kipindi hiyo sasa ya babu ya babu zetu
Kipindi hiyo kweli.
12 years.
iko. So walikuwepo?
12 years.
walikuwa
Walikuwa walikuwa walikuwa walikuwa
Walikuwepo. Maanake life ya siku ile na sasa tofauti.
Okay.
walikuwa walikuwa good.
Mwalimu Abbas.
wanakomaa mapema.
Huyo ashamaliza.
Yeah.
Bado. Bado.
Huyo mwalimu mzuri.
TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Ngamia hunywa maji na ni ngamia ametoka safari, akawanywesha wakatosheka, naye akanywesha yule mtumishi.
Aha. What?
Maandiko haya yanaendelea ya kusema ya kwamba akamkaribisha huyu mgeni kwao, na huyu akajiahidi ya kwamba huyu alipoulizwa umekubali,
Swali ni alikuwa na miaka ngapi?
ina maana hakuwa na umri mdogo.
Ndio ngapi?
Tuseme ukweli, nataka tuseme ukweli, si 9, si 10, si 12, lakini ulikuwa umri wa kumuuliza mtoto, hey, mtoto njoo, njoo kijana, hai,
Kijana kuja. Mwoga, sija ako na wazazi wake.
mtoto mambo,
Eh?
natafuta mtoto wa miaka 9.
Haya, wewe tafuta tu.
Boy, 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 mambo, hebu kuja kidogo, mambo, come, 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 come. How are you? Naitwa Evans, huh? How old are you? 10.
Ndio mtumishi, habari yako? Huyu ni Mwalimu Evans, anataka nifundisha kitu kidogo. Acha nifundishe.
This boy is 10 years old.
Yeah.
Kwa hivyo mtume akampoza mtoto ambaye ako na miaka 9. Ina maana ya kwamba alikuwa chini ya miaka ya umri ya huyu mtoto. Mtoto msichana alikuwa na miaka 9. Alikuwa chini ya umri wa miaka huyu mtoto. I thank you. You said what is your name? Victor.
Thank you so very much. Kwa hivyo nilikuwa nataka kuelimisha watu
Aya, thank you. Sasa ngoja kidogo. Miaka ya Rebeka ilikuwa ngapi?
miaka ya Rebeka.
Ndio hiyo swali.
Mtoto kama huyu haizi akanywesha maji ngamia 10.
Nani alikwambia?
Mtoto kama huyu.
Wewe ushaona ngamia?
Kwa hivyo kweli nimeona ngamia. Mwalimu Abbas,
Umeenda kwa desert, huyu hawezi nywesha ngamia maji.
tuseme ukweli. Tuseme ukweli. Ngamia ni wa 10. Kweli.
Naona ngamia, mtoto kama huyu hata mdogo ananywesha.
Tuseme ukweli.
Na nasikiliza, usikompare, ngoja, usikompare watoto wa saa hizi na zamani.
Hamna proof.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Mbona walikuwa na miguu mitatu?
Kitu ya pili nakwambia ni hivi, kwanza hujataja age kwanza. Pili, Mariamu alizaa Yesu akiwa ni miaka ngapi?
Ndio nilitaka tumalize ya Rebeka.
Ndio nataka.
Si tumalize.
Okay. Tumalize, ni miaka ngapi?
Tumalize. Tuseme ukweli. Rebeka hakuwa mtoto mdogo. Kweli si kweli?
Alikuwa miaka ngapi? Awe ni mtoto.
Hatuwezi hakuwa wa miaka 9.
Kwa hiyo hujui.
Kwa hivyo haijaelezwa alikuwa na miaka ngapi haswa, lakini si mdogo.
Aya, sawa. Mimi kulingana na proof na evidence na zile mambo nimesikia, Rebeka alikuwa na miaka 3 akiposewa na Isaka.
Kwa nini?
Sasa ndio hivyo, ndio proof.
Nataka uniprove.
We soma.
Nataka uniprove Mwalimu Abbas ya kwamba mtoto wa miaka 3
Sasa wasomi wako ndo wanasema. Mfano wewe uprove, mimi nikwambie uprove kwa ngoja kidogo.
mimi nimekuprove.
Ngoja mimi nikwambie kwamba prove kwamba Aisha alikuwa na miaka 9.
Rebeka alikuwa na miaka
Unaweza prove?
imeandikwa kwa Qur'ani ambayo mnaiamini.
Hakuna kwa Qur'ani, hakuna kwa Qur'ani.
Kwa hivyo Aisha hakuwa amen.
Ndio nakwambia.
Kwa hivyo Aisha hakuwa na miaka 9.
Sikia point yangu, point.
Kwa hivyo Aisha hakuwa na miaka 9.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haiko kwa Qur'ani, iko katika hadithi iko.
Na hadithi iko.
Asante eh.
Si ni kweli?
Sasa ndo mimi nakwambia na ya Rebeka, subiri kidogo, na ya Rebeka kwa sababu nakuuliza mara 100, hata tukikaa mpaka jua iteremke hautatoa.
Kwa hivyo mnaamini hadithi.
Wewe utabaki tu ukifikiria. Lakini hapa haiko. Lakini wasomi katika vitabu vingine wanasema Rebeka alikuwa miaka 3.
Wanasema ya kwamba Rebeka alikuwa na miaka 3.
Yeah.
Kwa hivyo nataka kukuuliza, mtoto wa miaka 3 anaweza kanywesha ngamia 10?
Kwa wakati ule anaweza.
Mbona?
Kwa sababu ni wakati ule, sio sasa.
Now, jambo ambalo linaeleza maisha ya Rebeka, mara ya kwanza tunakutana na yeye ilikuwa ni wakati wa jioni, wakati wanawake, tafsiri ya Biblia ulioibeba leo, sikubeba langu manaka siku nilikuwa road, nilikuwa tizi,
Pale hata kutaja Rebeka imemtaja jina.
imemtaja lakini halijataja miaka.
Miaka imetaja. Aha. Sasa
Linatuonyesha ya kwamba tunataka tu deduce environment ambayo tuko, tuone kama je, ni wakati wa watoto wa miaka 3 kwenda kuteka maji?
inawezekana.
Mbona
Kwani mtoto wangu mdogo maji ikipotea si anateka, kuna shida gani?
katika Uyahudi ilikuwa na wakati
Na angalia, ngoja kidogo. Miaka 3 saizi anaenda shule.
miaka 3 saizi hakubaliwi kwenda shule Kenya.
PP1 wanaingia miaka ngapi?
PP1 no 7. Grade 1 ni 7.
Tangu lini?
CBC inakubali kwamba mtoto wako aende shule na miaka 4. Wangu ana miaka 3 hajaenda shule.
4. Asante, asante, asante. Hii miaka 4 ya sasa unaweza compare na miaka 4 ya zamani?
Kwani miaka 4 ya zamani ilikuwa na miezi ngapi?
Mtoto wa miaka 4 ya sasa anaweza chota maji lita 5 akabeba?
Mbona chote?
Nauliza, unajua hapa tuko town. Usikompe, usilete ubishi. Hapa tuko town.
Mwalimu,
Mfano huko ushago, miaka 4 anaweza beba kibuyu ya miaka ya lita 5 hawezi?
ninataka
Twende fact. Miaka 4 mtoto lita 5 anaweza beba hawezi?
lita 5 anaweza.
Na ngamia 10 inaweza kunywa nini ngapi?
Tuseme ukweli. Nataka tuseme ukweli. Tusibishane kwa out of fact.
Haya sawa. Haijataja miaka.
One, hili Biblia ni lako.
Swali la pili nakuuliza.
Kweli. Na hili Biblia ni wewe umelibeba. Tukiangalia mazingira yote ambayo tunayadedusi kutoka kwa Biblia, haijataja kama kuna possibility yeyote ya mtoto wa miaka 3 kwenda kuteka maji wakati wa jioni. Lilikuwa na wakati wa kuteka maji kwa wanawake kwanza. Jambo la pili linaonyesha kwamba na binti yule mtu anaahidi, manake kwetu mwanamke ni mke wa mtu, lakini binti amefikia hiyo age ila bado hajapoozwa.
Hebu nikuulize swali. Hebu nikuulize swali. Hebu nikuulize, mtu ndio aitwe mwanamke anaitwa akiwa na age gani kulingana na Biblia?
Si kweli? Mtu ili aitwe mwanamke, Biblia haijataja umri, but Biblia inataja concept. Kwa nini?
Umeona eh?
Kwa nini? Ninataka nikuulize, mtoto wa miaka 3 anajua nini kuhusu ndoa?
Watajua wa zamani kulingana na Biblia yako ndio imesema, sio Qur'ani. Qur'ani inasema Muhammad ni miaka ngapi?
9, sio Qurani, kwa hadithi na zile historia ya Muhammad, sawa, hatuna shida.
Hadithi. Okay.
Lakini hii haijataja, inasema wanawake, lakini ukumbuke kitu kimoja, ili mtu aitwe mwanamke Biblia haijataja, lakini ndio aitwe mwanamke kuna age ambayo ikiingia mtu anaitwa mwanamke. Kweli si kweli?
Kweli.
Kama ngapi hivi?
Kwa hivyo
Ama kwa njia gani?
nataka tuseme hili. Nataka tuseme hili. Una mtoto?
Amina mtoto tena mkubwa.
Mtoto, umewahi kuwa na mtoto mdogo?
Yuko hata saizi mdogo.
Sisi wote ni wazazi. Mimi mwenyewe ni mzazi, nina watoto wawili.
Ndio.
Ninataka kukuuliza, maneno ya ndoa unaanza kumfunza mtoto wako katika umri gani?
Maneno ya ndoa saizi bila labda wafundiwe kule shule, lakini sasa umri aje?
We ni mwalimu, sivyo? Tena mwalimu wa dini. Watoto hupotoka toka kwa dini wanafanya mambo. Sisi sasa ni wazazi, nataka tuelimishane kama mzazi. Kwa hivyo ndugu yangu Hassan, nataka tukuje kwa reality ili kila mtu aelewe jambo ambalo taswira ya jambo ambalo tunalifanya.
Tusiseme tungesema hivi.
We ni mzazi, sivyo?
Ndio.
Kwa hivyo mimi ni Evans. Nina umri wa 28. Kwa hivyo ninataka nikuje nimpose mtoto wako msichana. Utanikubalia mtoto wako ana umri gani?
Mtoto wangu 17.
17 ni mkubwa. 17 ukimwambia ya kwamba huyu mwanamume unajua talala nawe na hata baada ya mwaka unaweza ukapata mtoto, huyo amefunzwa. Kwa hivyo umewahi kaa na mtoto wako chini ukamwelezea jinsi ambavyo watu hukaa kwenye ndoa, mtoto wako 17?
Ile nimefanya mimi nimemfunza dini, dini ina play hiyo role.
Kwa hivyo umemfunza hilo jambo kupitia kwa dini.
Umenipata? Nimemfunza dini, dini ika play
Exactly.
Nataka ukubali.
hiyo role.
Madrasa.
Nataka ukubali ya kwamba umemfunza uhalisia ya ndoa kupitia kwa dini, ana miaka 17. Kwa hivyo unataka kuniambia ya kwamba dini inakubali kumfunza mtoto hali ya ndoa akiwa miaka ngapi?
Ukipata dini umepata general life.
Bado hujasema.
Sasa hebu sikia.
Bado hujalisema.
Okay, angalia akiwa
Dini ya Uislamu inakubali kumfunza mtoto uhalisia ya ndoa tangu miaka mingapi?
hiyo kitu unauliza, ngoja ngoja.
Pindi anapobalehe.
Anapobalehe.
Exactly.
Kwa hivyo mtoto wako alibalehe akiwa na miaka mingapi?
Inategemea.
Wako alibalehe akiwa na miaka mingapi, mwalimu?
Ngoja, usiulize hiyo swali. Watu wana belege tofauti tofauti.
Tofauti.
Kuanzia miaka mingapi?
Na kuna watoto hata miaka 7, hata 8, hata 9 wanabalege. Kweli uongo?
Wa kike tofauti na kiume.
Wa kike sana balege mapema. Unataka kuruka?
Nitaruka na manake mimi ni mwalimu. Mimi ni mwalimu na hata curriculum cannot allow me to teach.
Unataka kuniambia miaka 9 hajabalege?
Sasa mimi nakuuliza swali kama mwalimu, mtoto wa kike anavunja
Miaka 9 ako grade 3. Mtoto
Wewe unajua unatuletea uzungu na sisi tuko kwa kitu ambaye Mungu ameumba.
kiungo katika umri gani?
uhalisia sahi tu.
Usiwaambie mambo ya grade. Unataka kuniambia miaka 9 hakuna watoto ambao kwamba wa kike wanabalege katika dunia hii?
Okay, let me prove.
Wewe ingie.
Mom, hello, mom, hi. Mimi ni Evans. Naweza ongea nawe kidogo? 1 minute. Huyu tu, 1 minute, huyu tu. Nahitaji tu mtoto wako 1 minute. Yeah. Mtoto mambo? Unaitwa nani? Magdalene. Magdalene, uko na miaka ngapi? 11. This is 11. Mom, come, come. Kuja. Kuja. Mimi ni Mkristo kama wewe, usiogope. Njoo, njoo. Huyu mtoto wako ana 10. Amebalehe. Huyu mtoto wako ana 10. Bado. How old is he? 11. Kuja, kuja. Mimi tu ndo nakuuliza. Nataka tu kuprove. Hakuna kitu. Okay, fine.
Isikushtue.
Huyu mtoto huu unamfunza ndoa?
Karibia.
At 11. Why? Hajafikia. Thank you.
Kwaherini.
Asante.
Ninaweza nikachukua, tuko kwenye barabara, ninaweza nikachukua sampuli. Nimefanya statistics nikiwa university.
Asante, umefanya vizuri. Hebu nikuulize swali.
Ninaweza nikachukua statistics 90% cannot do that.
Asante. Sawa. Hawezi akafanya. Swali nakuuliza.
Ehe.
Maryamu alimzaa Yesu akiwa na miaka ngapi? Kwa hiyo statistics zako, sasa tuende sasa kwa mambo ya
Tuna
Wewe ni Mkristo ambaye unamwamini Yesu sana na unamfuata Yesu.
Mungu. Maryamu alimzaa Yesu akiwa na miaka ngapi?
Yesu alipozaliwa mama yake alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Miaka ya Mariamu. Okay. Uislamu inasema ya kwamba Mariamu alikuwa na miaka mingapi?
Mimi nakuuliza wewe kama Mkristo.
Nataka Nataka nijue.
Ah.
Nataka nijue alafu
Mimi uniulize ya Muhammad, ni Muhammad mimi.
manake ni
Ukiuliza Muhammad mimi nakujibu. Wewe kwako ni Yesu.
kweli kuwa hakuna mwanamke aliyetajwa mara mingi zaidi katika Qurani kuliko Mariamu. Kweli si kweli?
Kweli?
Kweli si kweli?
Sasa mwalimu, mimi swali yangu inarudi hapa kwako hivi.
Kweli si kweli? Ni sawa, sema kweli.
Wewe kama mfuasi wa Kristo, ambaye huyu Kristo amezaliwa kwa miujiza, sawa, na ambaye mama yake ametumiwa wahi, unamfuata kabisa. Ikiwa kweli unamfuata na unamwamini, mama yake alipomzaa alikuwa na miaka ngapi? Hapo ndio tuko.
Oh, fine. Biblia yangu haijataja miaka ya Mariamu.
Asante.
Kweli.
Hayo umejibu vizuri. Kwa ufupi hujui.
Kwa ufupi, Biblia yangu halijataja ya kwamba Mariamu alikuwa na miaka 16 akiwa introduced to Joseph.
Ehe. Asante.
My Bible does not deduce the exact.
Asante. Okay.
Yeah.
Okay?
Aya, hadithi yangu imetaja.
Hadithi yako inataja ya kwamba Mariamu alikuwa na miaka ngapi?
11.
11. Haya. Sawa tu. Sawa tu. Ninataka kukuuliza Muhammad, hii sasa ni swala yangu.
Tuache kwanza Muhammad. Kwanza tunamaliza hii, utauliza tukimaliza hii.
Nataka tu kukuuliza. Nataka kukuuliza hili swali ya mwisho kabisa, manake nimechelewa.
Tusitoke hapa.
Hatutoki? Ninatoka tu kidogo. Muhammad ambaye ni mtume anakuja miaka ngapi baada ya mtume kwenu Yesu?
Miaka 570.
570. 570 baada ya maisha ya Kristo.
Kabisa.
Kweli? Okay. Haya, kitabu cha mwisho ya Biblia imeandikwa miaka ngapi baada ya Yesu?
91.
91. Kwa hivyo all before 100, before 100 years.
Sema 98, si hata 91, 98 years.
Before 100 years the whole Bible concept was done.
Approximate that 100 years.
100 years. 100 years. The Bible is written in a period of 1650 years. Inamaanisha before the apostle creeds hizo zote there are 1650 years the Bible. Right? Haya, ninataka tuseme hivi ya kwamba hadithi ambayo inakuja miaka 570 inaeleza maisha halisia ya Mariamu na ambayo ni ukweli. Nataka
Kabisa.
Kabisa, kabisa, bila shaka.
tuseme bila shaka ni ukweli kabisa maisha ya Mariamu na ya Yeshua kuliko kwa waliokuwa miaka 570 kabla.
Ndio. Hii ni hivi, usichomoke kwa sababu wewe ulipoquote Muhammad ameoa miaka 9 ni hadithi na uliikubali moja kwa moja.
Sijachomoka.
Ni bila
Kabisa, bila pingamizi yoyote.
Manake si langu, ni lako.
pingamizi na umeamini na umeleta watoto
Si lako, si ndio? Ni Quran. Na ni
Hata mfano umeleta
wengi,
ngoja ngoja ngoja.
watoto
mifano ni mingi umeleta.
Okay.
Lakini hadithi hiyo hiyo imesema hiyo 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 inasema hivi kwamba na Mariamu naye alimzaa Yesu akiwa ni miaka 11.
Hadithi hiyo. Okay. Kwa hivyo nataka kukuuliza.
Sasa ngoja kidogo kabla uniulize, kama amemuoa miaka 11, yeye ni miezi 9 toa miaka 11. Yusufu kabla hajakaribiana na Mariamu alionekana kama kona mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Okay.
Mathayo 1:18.
Kweli.
Ndio Yusufu ameenda kumposa Maria. Kwa hiyo ina maana kwamba Yusufu alimposa Mariamu akiwa na miaka 10. Ushaona? Tukiingia katika mahesabu. Kwa hiyo Muhammad akiposa miaka 9, wewe unaita kila mtu. Haya, na huyu Mariamu ambaye Yusufu amemposa na miaka 10, utasemaje hapo mwalimu?
Nimekuuliza. Ngoja, ngoja, nimeuliza swali.
Hebu ita hawa pia wengine waulize.
Nimekuuliza, unajua ukichukua Mkristo yeyote hapa na umuulize miaka ya Miriamu, manake hata ukitaka, unajua sisi, mimi nikitaka kujua maisha ya Muhammad ninaenda kwa hadith na Quran.
Kabisa.
Kweli. Kwa hivyo nikitaka kujua maisha ya Miriamu na mtume yeyote wa Kikristo ninaenda katika Biblia tupu.
Uongo.
Mbona?
Kwa sababu hawezi kupata maisha ya Mariamu kwa Biblia. Maisha ya Mariamu hata haijatajwa kwa Biblia.
Unaona?
Biblia Mathayo pali mbili ndo ametajwa tu Mariamu. Mathayo na Luka. Na Mathayo 1:18 imeanza pale akipata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, Yusufu akitaka kumwoa. Story nyingine ya nyuma haijulikani.
Story nyingine haijulikani.
Luka imeanzia 1:26. Mwezi wa 6 malaika Gabriel alituma kwa mwanamwali bikira aliyekuwa mposa na mtu jina lake Yusufu. Imeanzia hapo story.
Kwa hivyo ninataka nikuulize, how comes a hadith that comes 570 years later explains the age of Miriam.
Bado tu ya mimba. Bimaana ya nyuma haisemekani. Hebu tuje. Hiyo hadithi unaikubali unaikataa?
Hadith, wewe ni Muislamu, wewe utaikubali.
Ah, kwako wewe, kwako unaikataa unaikubali?
Okay, ninataka niseme ukweli. Wewe una imani kwa Biblia?
Mimi
Unaiamini ya kwamba chochote kilicho hapa?
kuna maneno yako hapa nayakubali, kuna ingine siyakubali. Yaani sikubali 100 na sio makosa yangu, ni Yesu amenielekeza hivyo.
Kwa hivyo hukubali
Anasema nisichukue 100%.
Yesu.
Na Qur'ani pia ikanielekeza hivyo, nisichukue yote, nichague. Sasa nauliza hii hadithi hii,
Kwa hivyo unakubali hili ama hulikubali?
yaani nakubali some, kuna maneno nakubali, kuna maneno sikubali. Mfano barua ya Paulo yote sikubali, lakini maneno ya Yesu yote nakubali, ya Musa nakubali, ya kina Hosea sijui unasema walizini nakubali, kina nani nakubali.
Unaona? Okay.
Sasa mimi nataka nijue hii hadithi ya Mariamu hii ya miaka 11 unaikubali unaikataa?
Okay, lakini sasa kuanzia hapo. Kwa hivyo nataka ninaikataa kwa sababu hili.
Okay, hii unaikataa, lakini ile unaikubali.
Hii anaikataa, hii anaikubali.
Manake ni yako.
Yote imetoka for the same source.
Bado not the same source.
If angalia, you don't rob Peter to pay Paul.
No.
Usifanye kwamba hapa mi ni mbaya,
Unaona? Mimi
Hiyo ni double standard hiyo.
mzungumzaji ni huyo huyo.
there is not a double standard.
Hiyo ni double standard hiyo.
Ukikataa hii na ukatae ya Muhammad, na ukikubali ya Muhammad ukubali hii.
Haya. Mwalimu
Sawa Mwalimu Evans?
Abbas, tuje pamoja. Tumeongea hapa, tumesema ya kwamba hili hadithi ya Muhammad na bibi ni imani ya Uislamu. Kwa hivyo Muislamu yeyote anaijua kamili.
Ni kweli.
Mimi hata ukiniuliza ya kwamba ni hadithi gani, mwenyewe sitaelewa, manake nimefunzwa na Muislamu. Kwa hivyo ni imani yake. Kweli si kweli?
Sio imani, ni mafundisho, kwa sababu imani iko mambo sita na kuna mafundisho.
Kweli. Ni mafundisho ya Uislamu. Kwa hivyo ninataka kukuuliza, mimi nikitaka kujua Kristo Yesu, sitaenda katika Qurani. Manake si nikimtafuta Yesu ninaenda kwa Mkristo, ninaenda kwa Biblia. Na kwenye Biblia sijaonyeshwa umri. Kwa hivyo mtu yeyote akiniletea another evidence apart from what my faith is, it means I will not accept that.
Okay, asante. Na hata ile ingine you don't accept it because yote ni hadithi, mzungumzaji mmoja.
Why? Wacha bado.
Hawezi ukakubali hii ukakataa hii. If you'll accept ya Muhammad kwamba ni miaka 9 na kubali ya Mariamu ni miaka 11.
You accepted it. You accepted it.
And if ukikataa hii, ngoja kidogo, ukikataa hii na ile pia ukatae.
You accepted it because ni hadith.
You either ukubali yote ama ukatae yote.
Wewe ni Hassan.
Chagua moja.
Wewe ni ndugu yangu.
Mwalimu Evans, lakini mzuri.
Mimi ni Mkristo.
Ndio.
Kwa hivyo sikuwa na ukweli kama hili jambo ni ukweli.
Ni kweli.
Nikakuuliza swali ya kwamba je, hadithi ya Uislamu inasema hivi? Nawe ambaye ni Muislamu unakubali ya kwamba ni hivyo. Kwa hivyo it is your concept that you accepted.
Yeah. Yeah.
True or false?
True.
True. Mimi ni Mkristo. Alafu sasa kwa Ukristo kwangu kunapatikana hadithi yangu kwenu.
Yeah.
Nataka unielewe. Kwa hivyo ninataka kuleta hii sample ya mwisho, manake nimechelewa
Ndio.
Hebu nikuulize swali moja.
kweli. Ya mwisho kabisa, alafu nakuachia.
Mtu alipee Musa Taurati ni nani?
Ngoja kidogo kidogo tu. Huyo Musa ndio nilikuwa nataka ku extract kidogo.
Haya.
Nina watu wawili. Nataka kutumia watoto na wa mwisho nitatumia watu wazima. Kwa hivyo mtu mzima nataka kumtumia Musa na ninataka kumtumia mkuu wa wanajeshi wa Misri. Ha? Haya. Ukienda kwa ukiongea na Musa, Musa anasema ya kwamba mimi nimetoka pale Misri, alafu ninafika hivi ninapatana na bahari ya Shamu. Nikikutana na bahari ya Shamu mbele hakuendeki, manake nina maji. Na nikiangalia nyuma kubaya, manake wanajeshi wanakuja, na maandiko matakatifu yanasema ya kwamba walikuwa wanakuja na wingu wa vumbi ndio ulikuwa unaonekana, manake miguu ya farasi. Unaelewa? Kwa hivyo Musa anataka kuonyesha ya kwamba yeye na imani yake ya Kiyahudi alikuwa anamwaminia Mungu wake. Musa anatoa his part of speech.
Imani ya Kiyahudi vipi?
Naelewa? Musa has to explain to us what happened. That is what I'm trying to say. So Moses will say that mimi nikamwomba Mungu, nikaambia wao watu watulie. Akachukua fimbo yake, akanyoosha, bahari ya Shamu ikagawana, wana wa Israeli wakapita. Mkuu wa wanajeshi wa Misri hana imani kwa huyo Mungu. Kwanza hana imani kwa huyo Mungu kabisa. Yeye anasema ya kwamba nyinyi kama mliona hawa vijana wakipita bahari ya Shamu, kwani mishale ilikuwa wapi? Mbona mkuwaua? Mbona ilibidi nyinyi nyote mkaingia bahari ya Shamu mnanyi mkakufa nao? Unaona? Kwa hivyo he will report to his master ambaye ni Pharaoh. Atasema ya kwamba it was a failed strategy of No. There is no way you can tell me that all our troops waliingia kwa maji na wakakufa na wale watoto wakaenda bila kuangamizwa. Why am I saying this? I'm saying this kwa sababu mimi kama Mkristo, I will speak from an understanding of a Christ. If I want to explain a Christian concept, I will use the Christian reference to give a Christian concept. Now, if I asked about something that I don't know from an Islam concept, I don't know. Mimi ukiniuliza hata ni hadithi gani inaeleza, sitasema, manake mimi mwenyewe sijui.
Kwa hiyo hujui.
Unakumbuka nikikuuliza ya kwamba je, ni kweli ya kwamba Muhammad ni mfuasi wa Isa? Unakumbuka nikikuuliza swali hiyo?
Nakumbuka eh.
Manake mimi sijui na ni Muislamu aliniambia. Unaona? Kwa hivyo Muislamu akitaka kuniconvince ataniambia kwamba na hata Waislamu wote ni wanafuasi tena wanamwaminia Isa. Nikamuuliza kwanza huyo Isa ni nani? Manake nikikumbuka vizuri, Yeshua Akmashiach, tafsiri yake ya Kiarabia ni Yesu. Kwa hivyo mimi nikiangalia vizuri hata Isa na Yesu ni watu wawili tofauti. Mimi sasa nikisimama kivingi. Kwa hivyo mimi hata kwangu huyu Isa ni Isa wenu tu. Na ndio maana imani yangu ya huyu Yesuo na imani ya Kiislamu ya Yesuo ya Isa lazima zitofautiane. Kwa hivyo kama ulielezea concept about age of marriage, that is what we were speaking about, about age of marriage. And some other time I want us to meet so that we can talk about marriage.
Exactly.
You used an Islam concept and proof and evidence to explain an Islam concept.
Exactly.
When I tried to use a Christian concept to explain a Christian stand, you said I should go back to the reference of an Islam concept
No, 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 no. You used an Islamic concept to ask a question.
to prove, to ask the same question.
Na mimi ngoja, na mimi nimetumia the same same Islamic concept to exactly to answer your question.
The same Islam to ask a Christian question.
Kwa sababu if hii unakubali it's okay.
Why? No, I asked, you confirmed it is okay.
Subiri, imekuja from the same same source. Imekuja from the same same source. Aliyezungumza hii ndo ameongea hii. Kama hii umekubali na unaona it's right na umeamini kwamba ilifanyika, mbona hapa unaona shaka? Hata hapa pia ilikuwa hivyo hivyo. Na ukiona hapa haiwezekani, pia hapa haiwezekani.
Kwa hivyo si kweli.
So the ball is in your court. Ndio uko wewe.
Kwa hivyo si kweli ya kwamba Aisha alikuwa na miaka 9. Manake mimi siamini kama Miriam alikuwa na miaka 11.
Sasa pale utachukulia wewe uamini, lakini haujui.
Siamini manake. Ukweli ni kwamba Biblia yangu haina hiyo concept.
Unaona sasa wewe haina, but mimi ninaye, but unakataa.
Kwa hivyo siwezi nikaamini ya kwamba mwanamke aliye na uwezo wa kumpoza anafaa kuwa na miaka 11. Siwezi nikaamini ya kwamba mwanamke ambaye unampoza neno la ndoa awe na miaka 3. Siwezi. Unaona, hata Uyahudi hamna jambo kama hilo. Manake mimi hulifuata.
Marriage is working out. We have an online question, and that is the marriage of Isaac and Rebecca. Isaac was decades older than Rebecca was. How did that work?
Well, two things. Number one, the maturity of those times are much different than now. Even Rebecca was only 3 years old when she got married. A 3-year-old then was equal to, who knows, probably 20-year-old today. The maturity level was much higher than it is today. It wasn't like married a little girl 3 years old. That wasn't the case at all. That even physically, she went through the water for all the camels. So she was a little girl 3 years old. How could she control a little girl? So physically, she was certainly much stronger, and spiritually, and her maturity level was much stronger than the 3-year-old today. We can't compare it. That's number one. Number two, the whole idea of marriage was a lot different than today by many people. Marriage was not just getting together, enjoying each other, and having a good times. Those times, good times means getting together, serving God, having a family that's going to be a family of Torah and abiding by the laws of the Torah. That was what the purpose of marriage was, to have children, to bring them up according to Torah standards. So the whole idea of marriage is a lot different than today. And therefore, even things today seems like a mismatch because people are not on that level of greatness to make a marriage work according to spiritual standards. They had a much more spiritual Level, and they were able to make marriages which might not be manageable today, they were manageable then.
Okay.
Mimi hulisoma, unaelewa? Kwa hivyo dini ya Uislamu inafaa kujenga jinsi ambavyo limelijenga. Kwa mfano lina evidence la Uislamu.
Sasa hebu tufanye hivi kufunga hii evidence kwa Biblia, mtu anafaa kuolewa akiwa na miaka ngapi?
Evidence kwa Biblia, mimi nikifunza ndoa kama mwalimu,
Si kama wewe. Wewe kama mwalimu utafuata sheria ya Kenya ambayo sasa miaka 18 ama 20.
mimi ni Mkristo, ninataka
Nasema kwa Biblia, kwa Mungu sasa.
kwa Biblia, kwa Mungu. Ninataka uweke filamu yako vizuri ili kila mtu anielewe. Nikitazama kila mwanamke aliyepozwa katika Biblia, we have the concept of the woman. Tukianzia hapo kwa Rebeka, maana yake tulianza na Rebeka. Maandiko ya matakatifu yanasema ya kwamba na wazazi wake Rebeka na ndugu yake hadi Laban akamuuliza, je, Rebeka, unakubali kuenda na huyu mtu mgeni? Inamaanisha ya kwamba mwanamke anapopoozwa kwa mwanaume, huyo mwanamke anafaa kuwa anajua huyo mwanaume, si wazazi, na anafaa ni hiari yake kukubali kuingia kwenye ndoa Kikristo. A woman or a lady should be able to identify herself and to give her own stand Kikristo. Kwa hivyo umri, kama huyu msichana ana miaka 20 na anakubali ya kwamba mimi ninaweza nikajisimamia na nitoe kwa hiari yangu nikubali kwenda na huyu mwanaume, sawa. Kama ana miaka 15 na anasema mimi kama Recho nimekubali kwenda na huyu mwanaume Kikristo, huyo msichana ana hiari yake.
Na je, akiwa miaka 9?
Kwa hivyo ninataka kukuuliza, dini yangu inakubali ya kwamba miaka 9 mtoto anaweza,
Akiwa na miaka 9 akubali hadi na akubali Ninakuuliza.
Ndio nakuuliza, je, akiwa na miaka 9 na akuwa amegrow na akubali, kuna makosa?
mtoto wa miaka 9 anaitwa mtoto ama mwanamke?
Inategemea kama amebalege anakuwa ni mwanamke, kama bado ni mtoto.
Nimeita hadi mtoto wa miaka 11 haja balehe.
Kwa sababu angalia, kwa sababu kuanzia miaka 9 mpaka 15 ndio watoto wa kike wanabalege.
Watoto wa kike wanabalehe kuanzia miaka 13.
Mtoto wa kiume anachelewa.
Kuanzia miaka 9.
Miaka 9 rafiki yangu. Rafiki yangu, tusiende mambo ya shule, twende kikweli.
Tumechukua sample.
Kuanzia miaka 9 inategemea.
Miaka 9 unabalege. Ushasikia?
Watazamaji wenzangu, tuseme ukweli.
Wale ambao kwamba uchelewa, ngoja, wanaochelewa ni mwanaume, lakini automatic ifika miaka 15 mwanaume au mwanamke, kama zile signs kwa mwanaume haijatokea ashabalege.
Automatic
Na mwanamke pia kama haijatokea, maana kuna wengine wanachelewa.
5.
Ama mimi nadanganya?
Kwa hivyo okay.
Kuna wale wanachelewa kulingana na maumbile na kuna wale inaharakisha.
Kwa hivyo nataka tu Mwalimu Abbas, ninataka tuelezane kidogo kidogo tu.
Hebu kuja hapa.
Nataka tuelezane ama hata kwa watazamaji wenzetu. Hili jambo kubalehe, hili jambo kubalehe kwako lina maana gani?
Ehe. Haya, ina maana gani? Ina maana kwamba unakuwa mtu mzima na ile mwili inaanza chukua ile kama jukumu ya kiutu uzima. Ni mtu unaanza kujielewa mabaya na mazuri. Ushaona?
Hapo ni mtu anaanza kuelewa, hapo ndipo tumepatana.
Ndio maana ya kubalege. Sasa ehe.
Ni mtu anaanza kuelewa mabaya na mazuri, tunaelewana.
Ehe. Na mazuri. Ehe.
Ni mtu anaanza kujielewa.
Ehe.
Mimi kama mwalimu, we have learned scientifically that there is one part of the human body in a female that grows the slowest. It is the female reproductive system. Naturally, without being altered by any means, it matures at age 27 scientifically. Hiyo ni usomi. Tunaelewana? Manake mwanamke anaweza kuwa hapa ana titi, amegrow, kila mtu anaona huyu amebalehe, huyu anatosha. Lakini what really suffers most is a woman's reproductive system.
Okay, hebu niulize swali.
Scientifically.
Scientifically inamaanisha huyu akiwa atachelewa mpaka 27 ndio hapo atakuwa amegrow.
Hajachelewa. Kwao scientifically, a woman is very mature.
Ni mature.
Mature.
Aha.
Now let's say this. Statistics, I'm a statistician, let's go. How many marriages, even in Christian, how many marriages break when they marry at an age less than 25? There are so many, so many marriages suffer because they make rash decisions at an age below 25. A man is 22, a woman is 15, a woman is 17. They haven't tasted what life is. They don't know the experience. Kwa hivyo kubalehe tulisema ya kwamba umemachua kimawazo, una uwezo wa kujisimamia.
Kuanzia age gani?
Kwa hivyo wewe, yule mtoto, yule msichana ana miaka 17. Umesema ya kwamba sija hide.
There's something on a hide, eh? Mwalimu, Kuanzia unajua kuna kitu kimoja, ngoja.
Ninataka kusema ya kwamba age
Huyu unasema anachelewa tarehe mpaka inafika 27. Je, 18 anachukua ID ama hapana?
18 anachukua ID. Sheria, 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 sheria.
Kwa nini? Ni sheria. Si kwamba amemachua.
Si kwamba amemachua, sheria.
Si kwamba amebalege.
Sheria ya Kenya inakubali ya kwamba by 18 years you should be in form 4. True or false?
Hiyo tunakataana kwa sababu gani? Ukiwa na 18 wewe umekosa, ngoja kidogo.
Nichukue mwingine. Nichukue mwingine.
Ngoja kidogo. Ukiwa 18 wewe umetosha kufanya decision yako, na ukifanya makosa uko na ID unahesabiwa kama wewe.
Hai.
Hiyo ni Kenya, ng'ambo ni 16.
Si nikuongee kidogo. Mimi ni Evans.
Kwa nini inadifa?
Usiogope, mimi ni Mkristo tu.
Ng'ambo ni 16.
Njoo kidogo. Kidogo tu nina swali moja.
Mama zetu walioleka kwa miaka 15 na wameshikilia ndoa mpaka wa leo.
Just one, please.
Hebu nikuulize hapa,
Mama.
They were married at 15.
ngoja hapa tunachukua ID tukiwa na 18. Ng'ambo anachukua na ngapi US?
Ng'ambo, US wanachukua na ngapi?
Ngam, 16?
16.
Why does it differ?
Kwa nini?
Why? Because the curriculum of US is not yours. The curriculum of our two countries of United States and the curriculum of Kenya are very different. Now, ma'am, njoo.
Je, huyu mtoto wa 16 akifanya makosa anahukumiwa kama yeye ama hapana?
Anahukumiwa kama mtu mkubwa.
Kwa nini?
Kwa nini? Kwa sababu curriculum of the states that does apply.
Kwa hiyo anahukumiwa kama mtu mkubwa.
Kwa nini? Kwa sababu ako US.
Inamaanisha amekuwa mtu mkubwa.
Inamaanisha kulingana na huko yeye ni mtu mzima.
Unaona sasa?
Okay, fine.
Unaona jibu vizuri. Sasa
Tulia, tulia.
Now you are reasoning.
kulingana na sisi miaka 9 mtu mzima.
Miaka 9. Kwa hivyo bas ala.
Now you are
Kwa hivyo kulingana na Uislamu miaka 9 ni mtu mzima.
Inategemea kama, angalia, kama amefika katika ile maturity, amebalege, ashakuwa mtu mzima.
kama amevunja viungo.
Na inaanzia miaka 9.
Asante kwa kukuja. Naitwa Evans. Mimi ni mwalimu wa Kikristo, alafu nina ndugu yangu hapa Abbas. Leo wamekutana nami hapa, tumefunzana Ukristo, Uislamu, na tulikuwa katika mjadala mwingine. Nilikuwa nataka kukuuliza swali, si siri vile, lakini pia linaweza likatumika kwako na kwa wenzetu ambao wanatazama, labda ni Muislamu ama pia ni Mkristo ama ni Myahudi ama pia ni Mhindi, na tuelimishane. Uko kwenye ndoa, uko kwenye ndoa. Aya, una miaka mingapi sasa hivi?
40.
40. Una miaka 40. Ninataka kukuuliza, ulikubali ama ulipozwa na jambo la ndoa? Ni mzazi alikwambia wewe sasa umetosha, utaenda kwenye ndoa, ama ni wewe, ni jambo ambalo wewe kwa hiari uliamua uingie kwenye ndoa?
Mimi mwenyewe nilijiamulia.
Ulijiamulia. Ulikuwa na miaka mingapi wewe ukikubali ya kwamba mimi nimetosha kuwa kwenye ndoa?
24.
24. Ilikuwa sawa kwako? Hakuna mwenye alikulazimisha kwa mbinu yoyote?
Mm.
Yeah, so by 18 you didn't have any like pressure uingie by 18?
I was in school.
Ulikuwa shule. Ma'am, thank you so very much. I'm Evans. This is your son.
Yeah.
Boy, how are you?
I'm fine.
What's your name?
Bramwell.
Bramwell. Bramwell, I'm Evans. I'm a teacher. One of these fine days I have to teach you, okay? Yeah. You have a good evening. Thank you so very much. Kwa hivyo ninasoma jambo moja kwa huyu mwanamke. Huyu mwanamke anasema ya kwamba yeye ana miaka 44, lakini alijiamulia, dini yake inakubali concept ya mwanamke. What is your take in this? It means it doesn't matter your age, but if a woman is mature enough and sees to herself, a woman,
But unajibu and then unakataa.
a woman, a woman, because I'm trying, because what is the age bracket of a child in Islam?
Akiwa mature and see to herself. Age nini?
Age bracket of a child.
Age bracket kwetu kuna nini tatu. Kuna kijana tunaita mtoto mdogo, kuna ghulam ambaye kabla hajabalege, alafu kuna wale wamebalege ambao wanakuwa watu wazima. Na sisi tunaamini kwamba that age in between 9 to 15 basi ya kubalege. Hapo unakuwa yeah, exactly.
9 to 15. Kwa hivyo mtoto wako, una mtoto kijana.
Kijana ni naye lakini mdogo.
Akifika age 13 anataka kuoa.
Akiweza shauri yake, kwani kuna wale wanaoa.
Age 13.
No problem kama ataweza kunini shauri yake. Na wewe?
Mimi? Aoe wapi?
Sasa unafuata nini?
Mbona aoe wapi? Mtoto wa miaka 13 ninamwita mtoto. Kwanza ninamwita mtoto. Unaona reference, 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 my reference.
Kama anaweza kumanage sawa. Kama hawezi,
There is no man of 13 years. I'm to calling a boy or a child of 13 years.
hebu nikuulize.
I cannot agree to my child. Ni kama tu mtoto wangu pale tuko Nairobi. Nimezaa mtoto msichana the year 2035 hivi ananiambia, "Daddy, hi," and then "Hi, hi Dori," and then mtoto wangu ananiambia, "Daddy, unajua mapema ndo best."
Mimi ninaona si ukulange tu hii mahari mapema mapema, dadi, mimi niendange.
Hebu mkuulize Mwalimu Evans.
Hiyo ni hiari kwanza ama si hiari?
Kwa mfano hapa Kenya
Hey, there is a child. There is a child. So there is a woman and there is a child. And that is why I asked you, dini ya Uislamu inakubali bracket age bracket gani? Manake mimi ninajua kuna toddler between 1 to 5.
haijaweka specifically, haijaweka obvious 7 haiwezi ni mtoto.
That is a toddler, si ndio?
Sana Waislamu tunafuata hadith na suna za Mtume, sawa? Kala Allah, kala Rasul.
Hebu nikuulize mfano hapa Kenya, si mtu ampata ID akiwa na 18 years.
Sasa tukifuata Mtume
Msichana wa 18 years mwenyewe na amegrow, akaamua kuoa, kuolewa. Kuna makosa?
Hana makosa.
Asante.
Kwa nini?
Ah, okay.
Niulize hivyo.
Okay. Ah, tu ni ushajibu imetosha.
Mbona
Swali la pili. Amerika msichana amefika 16, ako na ID yake, ameamua kuolewa. Kuna makosa?
hamna makosa? Amerika. Twende hivyo, twende hivyo.
Umeona?
Amerika, Amerika.
Sasa wewe umeniuliza 13, kumbuka the difference only 3 years. Ushaona? Eh? Kwa hiyo kila mtu ako na nini?
Not only.
Mambo yao na wako na mpangilio yao. Katika Uislamu mtu ushabalege ni mtu mzima, unaanza andikiwa dhambi, una make your own decision. Kuna watu wanao hata 15 years wengi, hata Kenya hii. Wewe acha kwenda, tuache mambo sijui ya shule sana nini. Ingia Umasaini, ingia wapi? Kuna watu 15 years ako na bibi.
wengi.
Enda Western, wewe ni mtu wa wapi?
Ah, mi ni wa West Kenya.
Exactly. Na huko ndo penye hata mna shida zaidi.
Luo. Luo, Luo.
15 years, 16 mtu ako na wife.
Wako no, no, no. Ni shida.
Ni ukweli, huwezi ruka.
Na mwenyewe umesema ni shida.
Unaona? Huwezi ruka. Kwa hiyo
Manake mzazi yeyote anayetazama hili na ana mtoto msichana pale Masaini, kila mtu anajua jinsi ambavyo ya kwamba watu wamefanyiwa FGM and the country has been fighting against it. Manake unatoa mtoto shule form 2 ana miaka 15, miaka 16, and then tunapeleka pale amekeketwa. Baada ya kukeketwa eti msichana amebalehe. Nani kasema? Ni mtoto. Jambo la kwanza ni mtoto, na utapata ya kwamba hili jambo mimi huongea, nimekwambia ya kwamba si Waislamu tu na si Wahindi tu, mimi huongea hadi na mama Saini.
rafiki yangu njoo, usiende.
Mzae, njoo kiasi.
Njoo, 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 njoo.
Unaitwa nani mzae?
Tuko na Mwalimu Evans hapa hivi.
Unaitwa nani?
Naitwa James.
James.
Eh.
Thank you James. Mimi ni Mkristo, usijali, tuko sawa. James, wewe ni mzazi?
Mimi ni mzazi.
Aha.
Eh.
Una mtoto mwanaume ama msichana pia?
Niko na wote wako pamoja.
Wote wako pamoja.
Eh.
Okay, mtoto wako msichana ana miaka mingapi?
Ako na miaka 2 na sasa karibu afike miaka 3.
Karibu miaka 3.
Eh.
Na mwanaume
Mwanaume wa kwanza wangu ako na miaka 13.
13. So mwanaume wako wa kwanza, mtoto kijana ambaye uko naye ako na miaka 13. Sasa anaishi na wewe kwa nyumba, si ndio?
Eh, ndio.
Tuko Nairobi, tunaelewa budget venye kuko. So utakuwa unaniambia ya kwamba mtoto wako anafaa kuhamia kutoka kwa nyumba yako by miaka mingapi?
Eh.
Mwekea asiongee.
Kwa sahihi
Kwa saa hii ako na miaka 13, ina maana ya kwamba huu mtoto
nakaa naishi na yeye, namsomesha hivyo napaswa kukaa naye, napaswa kuishi na yeye hadi afikishe sasa umri kwamba anaweza kuwa anajisimamia yeye mwenyewe.
unaishi naye, unamsomesha, Umri anajisimamia, ambaye ni umri gani?
Umri haitegemei sababu sasa masomo. Sasa yako grade
Grade 7, grade 8, grade 8,
8 asome, hata akienda hata grade 9 aendelee, napaswa kuwa naye hadi wakati sasa atasema dadi niko sawa.
grade 9 and then Imetosha.
Eh.
Kwa hivyo wewe unadhani wewe matarajio yako kama mzazi, ninataka kukuuliza matarajio. Wewe ni Mkristo? Wewe ni Mkristo ama uendani na dini?
Ah, ngoja. Sijui ukiuliza hiyo swali unataka ku
Yaani ni the concept yangu ya kukuuliza ni tuna ndugu zetu ambao ni Waislamu
Aha. Sasa
na tuna ndugu zetu ambao ni Wakristo. Kwa hivyo nilikuwa natarajia jibu la mzazi Mkristo, yeye matarajio yake ya mtoto wake kujisimamia ni labda katika umri gani?
sasa mimi ni muamini, niko na dhehebu yangu ambapo
Ehe. Kweli.
nashiriki, sivyo?
Ehe. Ehe. Pia unaweza ukatueleza ni gani?
Nitaeleza kabla ya hii mazungumzo, na najua hivi unapaswa kulea mtoto,
Ishe. Aha. Ah. Aha.
kufundisha mtoto wako vizuri, na kwa dhehebu yenye uko unamfundisha vizuri. Ukifanya hivyo atafuata hata vile vile unafanya vile.
Okay.
So we kama James,
Aha, James, aha.
mtoto wako ako 13 years sahii, una expect atatoka kwa hiyo nyumba yako? Si unaishi hapa? Unaishi wapi? Estate gani?
Hapo Umoja One, hapo Umoja One. Hapo tuko hapo
Umoja, Umo. So unaishi Umo, unatarajia huu kijana atatoka kwa hiyo nyumba aende rent yake. That is what I mean, aende rent yake, anaweza enda hustle akiwa na miaka mingapi?
Hiyo sijapanga sababu
Okay, fine. Hujapanga.
sijapanga sababu gani?
Swali mzuri.
Sababu gani? Kuna wale watu hata kijana akiwa na ndevu hivi akwa nyumba.
Mwambie akiwa mdogo ametoka.
Hivyo kwangu
Wewe ni uamuzi ya mtoto.
Hujapanga. Okay.
Hiyo ni amuzi ya mtoto.
Sawa. Nikuulize. Zayo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Edward.
Yeye umejibu vizuri.
Edward.
Si ndio?
Wajua, kwa sababu hata ukitoka nyumbani sio mzee alikwambia.
Edward, una mtoto? Uko naye?
Ni wewe ulifika mahali ukaona kwamba
Una
Nikasema
imefika
miaka mingapi?
sikuambia niende mahali,
ni time mimi kwenda.
Kijana mkubwa.
sikuambiwa.
Na sisi wote hata umuulizaje ni hivi.
Wa miaka mingapi hivi?
Kijana wa 98.
Hata yeye mwenyewe.
Lakini anataka kupanga, yeye ni mwalimu, anataka kuweka age ambayo hata serikali
98. 98 amekuwa, huyo ni mzima.
Hakuna
Anafanya nini?
haijaweka.
age. Hakuna age.
Anaendesha kama gari, ni driver.
Anaendesha magari. Huyo ni mwanaume.
Huyu anasema hakuna age.
Huyu mwanaume alitoka kwako akiwa na miaka mingapi?
Age hakuna.
Hebu sikia huyu vizuri, mwambie age hakuna, arudie vizuri.
Age hakuna, age ya mtoto kutoka kwa mzazi. Age hakuna.
Oh, okay, fine, sawa.
Age hakuna.
Mwalimu Evans, angalia.
Amesema kuna. Mpe ongee.
Either ni kijana ama msichana, age hamna.
Haya. So mtoto wako ni 13 years old.
Yes.
Sasa ile mwenyewe ashajielewa.
Sahi akikwambia nataka kuoa.
Sai kuoa. Sai aniambia nataka kuoa. Akiniambia nataka kuoa, sasa malezi sasa hapo ndio iko na shida, sababu hawezi amuka saa hii aniambia nataka kuoa, ako shule.
Ameamua ni hiari yake.
Ngoja ngoja ngoja, acha ji explain.
Ngoja saa hii ako shule ananiambia nataka kuoa, ambapo saa hii ako shule wanasomeshwa, wako na mafunzo ambapo wanasomeshwa, sasa wanaambiwa kushiriki ngono ni mbaya, inaleta madhara.
Mbaya, exactly.
Hivyo huyu mtoto saa hii kuna vitu anafundishwa wacha kutoka kwangu peke yake, kutoka kwa walimu nini, hata kwa shule tu wanaambiwa msichana anapaswa kukua hivi siri.
So akikwambia na hiyo mafundisho yote, hiyo yote amefunzwa. Mimi ni mwalimu, ninafunza pale shuleni, lakini amefika nyumbani, huu mtoto wako miaka 13 ako grade 8, akueleze ya kwamba anataka kuoa, daddy mimi
Hiyo hawezi sema.
Hawezi. Hiyo
haezi fanya hiyo, haezi hiyo nime
nimekataa. Hakuna.
Basi, unajua miaka 13 akiwa shule hawezi.
Hakuna.
Lakini nasema hivi,
Hakuna.
akirudi nyumbani
huyu point ya huyu iko mzuri. Hakuna age kwa mtoto wa kiume ama wa kike wa kusema ninatoka kwa nyumba.
ni mzae, ni mzazi, ni mzazi.
Ni ukweli, ni ukweli.
Ni mzazi na anasema mwalimu Abbas huyu ni mzazi na anasema huyu ambaye mnasema age hakuna, anasema wake arudi nyumbani leo hii na amwambie ya kwamba na miaka 13 anataka kuoa, hawezi, bado anakataa.
Kwa sababu ako shule, ako shule, ako shule, ako shule.
Kwa nini? Kwa nini unasema juu ako shule ama juu hawezi akajisimamia maamuzi ya ndoa?
Sasa ndio hiyo namaanishaje, huyu mtoto wa 13 years, wa 13 years ako shule, sidhani kama anaweza toka kwa shule hata akuja aseme ati daddy leo nataka kuoa aje.
Hadi huwezi fikiria kama kitu kama hii inaweza fanyika.
Hebu niulize swali moja, hiyo ni nzuri, asante.
Huwezi fikiria kitu kama hiyo.
Ni yeye tamu yake imeisha.
Kwa miaka hizi, kwa sababu ya shule hawezi. Hebu tupige nyuma wakati wa mababu ya babu zetu, ilikuwa hakuna shule hapa Kenya, kweli si kweli?
Yeah, kweli kweli. Kweli.
Je, ingewezekana miaka 13 mtoto kwa mfano huko wakati huo kijana umeona ashakuwa, akuje akwambie dadi, mi nataka kuoa.
Nijibu.
Kipindi ile hakuna shule, hakuna maisha kama ya sahii, mambo yake na yako ni same.
Kuna maeneo kama hii.
Akwambia nataka kuoa, utamkataza?
Sitamkataza. Sababu gani?
Kwa nini? Kwa nini?
Ngoja, sababu ndio hii. Hiyo nyakati ilikuwa ukionekana wewe ni kijana barubaru,
Ambia huyu vizuri. Mulika, huyu anaongea point.
Niko hapo. Leta.
Ukionekana wewe ni kijana barabara.
Ukionekana wewe umetosha, mimi kama mzazi nachukua huyu namletea mke, nachukua ng'ombe
Aha.
Unampa anaenda
ama mbuzi, napelekea
Msichana.
Mzazi mwingine.
Unamwozesha yani.
Unampoza.
Yes.
Exactly.
Hivyo
Exactly.
Kama umeona
Ngoja, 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 ngoja.
Mimi ningeuliza, niko na
Ngoja.
bila yeye,
jambo ya kuuliza.
unaona?
Kati ya hiyo nani alikuwa
Hata bila yeye kuse.
Bila kusema.
Yes.
Hata bila kusema
angaliwe, ni kijana angaliwe ama ni
Yes.
unapeleka
Yeah.
msichana angaliwe?
kipindi hiyo.
Aha.
Inamaanisha kipindi hiyo na kipindi hii sio sawa.
Si sawa.
Hebu niulize kwa fikira yako, kipindi hiyo kuna wasichana miaka 12, 13 walikuwa wanaolewa? Kipindi hiyo sasa ya babu ya babu zetu
Kipindi hiyo kweli.
12 years.
iko. So walikuwepo.
12 years.
Walikuwa
Walikuwa.
Walikuwepo.
Eh.
Maanake life ya siku ile na sasa tofauti.
Okay.
Walikuwa. Good.
Mwalimu Abbas.
wanakomaa mapema.
Wewe shamaliza.
Yeah.
Ah, bado. Bado.
Wewe mwalimu mzuri.
Bado. Bado.
Ni reality. Unajua the problem, wao unataka kwenda na maisha ya sasa.
This is the reality. Ah. Si maisha tu ya sasa.
Una impose kwamba ikue watu waishi that life, yet kuna different times ya maisha.
Kwa hivyo ninataka kukuuliza.
Kuna wakati wa Yesu, kuna wakati wa Muhammad, kuna wakati wa
Mwalimu Evans
Kwa hivyo
babu zetu. Hebu chukua nini ya mwalimu. Mwalimu, hebu niambie, mimi nataka tukutane
yes.
kwa studio,
tuweke topic ya kuzungumza.
Okay.
Hii ya ndoa magani? Kwa urefu sasa. Na ukuje na proof yote.
Sawa.
Na itasaidia wengi. Hata mimi itanisaidia. Mimi kuna kitu itaniokolea mahali.
Mwaka wa 2013 kukuonyesha kwamba mimi ni nani. Mtu ambaye ninamuita best friend, maikuwa na best friend hakuwa wa dini yangu. Alikuwa anaitwa Hassan.
Hasa Muislamu yani.
Hassan ni mtoto ambaye alikuwa mtiifu, mtiifu ajabu.
Uko ulimsumbua sana kwa maswali.
Na si eti nilimsumbua sana kwa maswali, manake akiwa ni mtoto Muislamu mtiifu na mimi nilikuwa mtoto mwokole zaidi. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anashikilia upande wake vizuri. Na nikiwa form 2 Nyamninia, kila mtu anakumbuka ya kwamba Hassan alikuwa number 1, na siku ya kufunga shule Hassan akarejea nyumbani na Hassan akapata accident akakufia pale pale.
Oh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sijai pata rafiki Muislamu kama Hassan.
Haya vizuri.
Nikiwa ninafanya West, nilikuwa nafanya na ninafunza mama mwingine, mtoto wa mama mwingine anaitwa Mama Fatma.
Nairobi West.
Mama Fatma, kama utapata filamu hii nitashukuru sana. Manake sijapata Muislamu aliye na roho safi kama Mama Fatma. Fatma mtoto wake ni mtoto mtiifu, na mtoto wake Moha knows me as the best teacher and always says that I've never found a best teacher like you. Teacher, hakuna mwalimu mzuri kama wewe. Kwa hivyo ninasema ya kwamba tunapomalizia hii, mimi niko huru kujadili title yoyote, iwe ni ndoa, iwe ni maisha ya kila siku, iwe ni maisha ya dini. Lakini kila mtu kama kweli Uislamu inasema mtaenda mbinguni, mna mbingu. Ukristo inasema tunaenda mbinguni, mna mbingu. Kwa hivyo kama tutakutana mbinguni ya kwamba wewe basi ulikuwa unasema utaenda mbinguni, nami Evans nilikuwa nasema nitaenda mbinguni. Kwa hivyo tuko mbinguni yetu na mbingu yetu ni moja. Kama mtanikaribisha kwa studio ili tujadiliane, ili tuelimishe society ambayo tuko siku hii ya leo. Leo nimeacha appointment yangu ili hili jambo lifunze watu wengine, liwe wazi.
Ikuwe wazi.
Mimi niko sawa.
Acha amalize alafu tuongee.
Ninakubali. Na pia ninasema ya kwamba hilo siku mimi pia nitakuja tu na Biblia, hakuna jambo lingine, Biblia yangu tu, na nikija na Biblia yangu tusome, manake na tuchague topic.
Tuchague topic. Basi vizuri sana, nimeshukuru Mwalimu Evans.
Hilo tu.
Huyu ni Mwalimu Evans ambaye amekuwa kwingi, amefundisha Eastleigh, amefundisha Nairobi West. Ngoja rafiki yangu siende. Afundisha Eastleigh, amefundisha Nairobi West, na nafikiri mmemsikiliza, ni mtu ambaye ametoa changamoto kweli. Na insha Allah kwa wale wanaotufuatilia, tutakuja kukaa naye chini, tutafute topic, tuzungumze kwa urefu kabisa maneno ya Mungu insha Allah. Sawa eh? Haya, karibu.
Asante.
Rafiki, sawa.
kuja nichukue details Mwalimu Evans.
Rafiki yangu, nawe
Asante.
Tuachane hivyo tutapoteana.
hatujazungumza sana. Ulikuwa unataka kupinga nini?
Niko nataka kupinga kuhusu vile mwenzangu pale amesema ati kuhusu kuenda ati tutapatana mbinguni, kwamba kwa Biblia
Binguni.
Kwamba hivyo
sijasoma sana, lakini ni kama hakuna mahali ambapo tunaita mbinguni. Kila kiumbe
duniani ni ya Muumba,
unarudi mahali umetoka, na hakuna mahali mtu huchukuliwa unaenda mahali, na kuna mahali kwamba Yehova alisemaje, ataleta hema kwa wanadamu, kumaanishaje dunia itakuwa paradiso vile alikusudia iku.
na ukiepea heshima.
Ikue. Yehova akituumba, alituumba tuishi wapi? Hapa duniani. Sivyo? Usema hivi hivyo.
Si ati hivyo hata duniani utaacha kila kichochote.
Nakusikiliza, nakusikiliza. Oh, asante, chukua namba ndio ulikuwa unataka.
Twende.
Hakikisha umechukua na umeflash imeingia.
Naona? Naona?
Sasa iko hivi.
Kwani umeshikwa?
Concept yako ni mzuri. Hebu tusonge hapa kidogo, niko chini.
Uko down.
Mungu ametuumba na hajasema kwamba kwa watu wanaenda mbinguni. Ni watu watakufa wataenda hapa chini, sio?
Kwake ni kwake.
Lakini wewe unaamini uko na roho?
Si anayo.
Roho.
Siko.
Roho iko ya Mungu.
Roho iko ya Mungu. Ndani yako iko?
Kwangu.
Ndo roho siko.
Roho.
Iko eh? Hii roho sasa ikitoanishwa na mwili, mwili inafanyaje?
Twende tukachukue ngari twende
Inapooza, inakufa.
Inakufa.
Kakamega.
Sasa wakati imetoanishwa na mwili, mwili inakufa, sio? Hiyo mwili tunabaki hapa tunaiona. Roho nafikiri inaenda wapi?
Mbinguni. Ujibu harakisha twende ngari na kutafuta na yuko.
Ngoja ati
Roho nafikiri inaendanga wapi?
kwa Muumba.
Mchana mimi.
Ehe, yeye ndo anaichukua. Mwili narudi chini. Sasa hiyo roho inaenda juu kwa Mungu.
Si
Alafu sasa siku ya mwisho tutafufuliwa. Hiyo mwili itarudi, hiyo roho itarudishwa na mwili. Ishikanishwe tena. Tena uamke ni wewe wewe. Urudi uhukumiwe, mtu mbaya moto, mtu mzuri paradise. Ushanielewa?
Siamini.
Si ati kwamba itaka unaamini kuna ufufuo, watu watafufuliwa.
Najua
Ehe, sasa wakifufuliwa, watafufuliwa na mwili ama nyingine?
ngari twende Mombasa wewe wachana huyu tutamkuta mwalimu.
Watafufuliwa na ile, watafufuliwa na sababu ukienda John 5:28-29 inasema kila sauti, kila nafsi
Kila goti itampigia. Kila nafsi itasikia sauti yake na magoti yote itampigia,
na ifufuke. Kumaanisha mahali umelala kwa kaburi utafanyaje?
utafufuka. Utafufuka. Very good. Sasa ukifufuka tunarudi katika hukumu ya Mungu, si ni kweli?
Ndio
Wazuri watapelekwa wapi?
Wataenda ovyo, wataenda
kwa paradiso.
Na ovyo wataenda wapi?
motoni.
Inasemaje? Watasahaulika. Ni kama sasa Mungu ama
Wataenda kwa moto wa milele. Soma Ufunuo 9:1.
Tena wacha hivyo, amri za Mungu ni ngapi?
Ufunuo 9:1 na Mathayo 25:41 inasema kwamba wale waovu watachukuliwa watawekwa katika moto wa milele. Tena inasema moto wa milele.
moto wa milele.
Huyu atatiwa huko.
Ah, sio huyu. Yaani tunaongea waovu wataenda huko. Wazuri, huyu ni mtu mzuri, unaona kama mtu mbaya huyu.
Moto wa milele, moto wa milele. Kuna mambo mingi sana pale kwa Biblia imesemwa, kwa mfano
Twende wewe, gari nimechelewa.
na iliandikwa sasa ili sababu
Twende.
moto
Wewe niachilie jamaa.
ni kama hegena, ni kama hegena,
Namwachilia.
Achilia haraka hata na yeye kaka bado.
si ndio? Unajua hegena kwa Biblia si imesema hivyo?
Twende.
No.
Inamaanisha aje? Kaburi, sivyo?
Kaburi. Sasa kwa kaburi tutaingia, roho itarudishwa, tutarudi tufufuliwe. Tukishafufuliwa, wazuri paradise, waovu kwa moto. Ndio hivyo tu. Sio ufikiria ati mtu mbaya akiingia kwa kaburi ndio imeisha.
Leo ni Jumapili.
Itafika siku arudishiwa roho afufuliwe. Wewe utarudi ni wewe wewe.
Nyamaza.
Ile maovu ulikuwa umedhulumu mtu, Mungu anakuuliza.
Haya,
Ama unataka kukataa hapo pia?
nitakataa.
Nani avumilia?
Ona,
Wewe unakubali kama Mungu atahukumu watu?
Kanyangi mala. Nani nye.
Mungu hatahukumu watu,
Mungu hawezi hukumu watu?
hatafanya hivyo sababu
Twende tukachukue gari yetu.
Sasa watu watafufuliwa kwa nini?
Sasa hii naye
watafufuliwa
Bora nitakuacha, utanikuta mimi nishaenda Mombasa.
ili wajifundishe kweli, Ili wajifundishe kweli.
Si makanga yangu.
Sasa inasema watu watafufuliwa ili wahukumiwe. Ndio vile concept iko kwa Biblia mzima.
Nimwache mimi.
Shanisikia vizuri rafiki yangu?
Na yule shetani atafungwa kwa miaka 1000, atafungwa
Wapi? Wapi?
Ama nimwache.
kwa shimo
Hiyo shimo iko na nini?
ya moto, atafungwa. Saa hiyo hakuna watu watakuwa wanafanya dhambi.
Wale watafufuliwa watajifundisha
Unaona vile tuko
kweli. After miaka 1000 watafufuliwa.
Sasa mimi nafanya masaa. Saa huyu hajui kama nitachelewa bado.
Unaona, yule shetani atafunguliwa akuje ajaribu kama kuna wale watu ambapo wamefanya kweli ama hawajasikia kweli.
Haya, sawa. Sasa mi nimefurahi, nimekusikiliza.
Haya, haya.
Tutakuwa hapa hapa tu hapa.
Wapi hapa hapa?
Ukuje mapema, rafiki yako naona anakuita sana, sijui anaambia nini.
Naniita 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 na
Sema wewe ni makanga.
Bas, we nenda fanya kazi, tutaonana. Mi nimeshukuru, unaongea vizuri. Unaitwa nani?
James.
Mi naitwa Abbas.
Abbas.
Wende sana na ubarikiwe sana. Sawa?
Ubarikiwe, hata mimi nimekupea baraka.
Asante sana.